Sheria katika Uislamu. Kwa hiyo harusi zetu zimefika mahala sasa hivi sisi wanaume ambao tumekuja hapa kwenye ijtimai na mihadhara na tumeshasimama kiamu lail, ndio tunaotoa pesa wampa mkeo, enda nunua kijora, kijora yenyewe ni chepesi, akipigwa na upepo hapa mbele utafikiria kama Pampers. Ekesha baadaye isitoshe anavaa nguo au anavaa vitandio ambavyo vya maajabu. Huku Qur'ani imesemaje? Qur'ani imesema ya ayuhan nabii, ewe mtume, kulli azwajika, sema kuambia wake zako, wa banatika, na watoto wako wasiotamaniwa kuanzia umri wa miaka 9, kwa sababu mtoto wa miaka 9 hapa hata ukitaka kumwozesha mpaka kwanza umuulize hiari iko kwake yeye tena, kuanzia miaka 9 mtoto wa kike. Lakini ukitoka miaka 9 kuja chini, wewe baba ndio sasa utamuozesha kwa kupenda wewe mwenyewe, hana hiari mwanamke kuanzia miaka 9 kuja chini, kuanzia siku ya kwanza anapozaliwa mpaka siku ya pili mpaka kufika miaka 8, hapo utamuozesha wewe mwenyewe, yaani wewe ndio mwenye hiari. Lakini kuanzia miaka 9 kuendelea juu, wewe mpaka umshauri mtoto wa kike, mume mwanangu kaja, mume wasemaje, umsikilize, sio kwamba utumie mabavu. Ndio hapa ikaja hizi Qur'an, kul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina, na wanawake wa Kiislamu wote kwa jumla, walioko Unguja, walioko Pemba, walioko bara, China, kote duniani, waambie hivi, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wateremshe majilbabu yao kuanzia kwenye vichwa vyao mpaka chini. Yudnina alaihinna min jalabibihinna, wakenda mazikoni wavae majilbabu, wakenda harusini wavae majilbabu, wakenda safari zao kawaida wavae majilbabu, wakenda kwenye mihadhara wavae majilbabu, kila sekta, kila maeneo wavae majilbabu. Yudinina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna, wakifanya hivyo ni bora zaidi, watatambulika kwamba ni wanawake wenye heshima tena wa Kiislamu. Fala yuudhaina, hawataudhiwa kwa kuletewa maneno ya shutma na kutongozwa. Ndio maana yake Qur'ani imetupa maagizo hayo. Sasa iweje harusi zetu tunachukua mila na tamaduni za watu ambao hawana kitabu cha Qur'ani? Leo imekuwa harusi zetu watoto wa kike wanatoka na vijora, wamejipamba, wananukia, na sisi wenyewe wanaume tuko nyuma, ndio tunawapa hizi ruhusa. Imefika mahala mpaka leo mtoto wa kike anataka kwenda harusini, kaingia kwenye gari ambao watu wamevaa vijora, yeye kenda na shungi, wanawake wanaanza kumletea ufisadi, wanamwambia bibi, hii gari imeshajaa, itafuta gari nyingine. Si kwamba imejaa, haijajaa, hatakiwi tu yeye aingie mle nani na shungi. Na akiingia mle kwani unaenda muhadhara wewe? Kwani umefiliwa? Maana wanawake wajinga ndo kauli zao hizo. Sasa ndugu zangu, maadili ni sisi wenyewe ndo tunayowaporomosha, kwa sababu sisi wenyewe huu Uislamu haujawa ndani ya vifua vyetu, hatutaki kufuata ule Uislamu sisi wenyewe. Hili swala la kuvaa mwanamke shungi kwenye harusi, haya nambeni mpaka isimame serikali au kaja mtu gani akatwambia kwamba lazima harusi zenu muvae vijora? Nani alikuja akatwambia maneno kama haya? Au nani alikuja au serikali au chochote ikaja ikatwambia harusi zenu lazima mpige ngoma? Ni nani? Eh? Nakuuliza ninyi ni nani? Ni sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Mabwana, ijtimai hii iwe ni training, maana kama mmetoka makwenu mmekuja kozi hapa za kusoma. Kwa hiyo mkitoka hapa, haya yanayozungumzwa, tukirudi majumbani tukayafanyie kazi. Sawa jamani, tusimame kidete kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum. Hiyo kwa upande wa harusi, nakwenda kiufupi ufupi, kila pahala mpate kidogo. Lakini njoo kwa upande wa malezi sasa. Upande wa malezi wa watoto, angalia Uislamu umetuambiaje. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambiaje? Tutawalea watoto wetu wakifika umri wa miaka 7. Umri wa miaka 7 mtoto utamfundisha fani zote unazozijua wewe, si za sala tu, zote utamfundisha kujua kuogelea baharini, utamfundisha tuku ambazo leo ukimfundisha mtoto wako kutunga shabaha utaambiwa ni gaidi wewe. Ikiwa wewe ni fundi utamfundisha mtoto wako ufundi. Ikiwa wewe ni dereva utamfundisha mtoto wako udereva. Yaani miaka 7 mtoto mfundishe taaluma zote. Miaka mingapi? Saba. Leo makafiri wachukua watoto wetu miaka 4, miaka 3 wanapeleka nasari kule. Ni amri tunayo sisi, lakini sisi hatuifanyi kazi. Miaka 7 watoto unatakiwa kuwapa taaluma zote wazijue, zikiwemo za kutekeleza ibada ya swala. Tunayafanya hayo? Hatuyafanya. Lakini Mtume akatwambia umri wa miaka 10, wakifikia watoto umri wa miaka 10 waanze kuadabishwa kwa bakora, maana wafahamishwe kwa bakora, kwa sababu Waarabu wanasema lisanul hali afsahu wa aqwa min alisani makali.
Kauli ya vitendo yafahamika na ina nguvu zaidi kuliko kauli ya maneno. Kwa hiyo ina maana miaka 10 mtoto utaanza kutumia bakora atakapokuwa hatekelezi ibada za swala. Miaka mingapi? Na bakora ile sio kwamba mpige mpaka kilala augue, wewe utakuwa hukufuata utaratibu wa Mtume Muhammad. Wampiga bakora kwa lengo la kumwadabisha, sio kumwadhibu. Sasa makafiri kwa sababu hawajui nini lengo la bakora ndani ya Uislamu, ndio wakapiga vita kwamba mashuleni kusiwe na bakora, vyuoni kusiwe na bakora, na maeneo mengine kusiwe na bakora. Sisi tunasema nyewe makafiri tu. Na hutumika mpaka waliokuwa Waislamu wakaanza kuwazonga Waislamu. Kuna watu wakubwa wametaharaji Madina, wanaweza kaeka vikao, kesho ukasikia kuambia mashehe au maustadhi, nyie mnasema bakora bakora, haya nipeni dalili, Mtume siku gani kanyanyua bakora akampiga mtoto? Nipeni dalili. Watu wanasema maneno kama hayo. Sasa wewe ikiwa hujui chochote ndio utakapokubali, ah, Mtume bwana hakupiga mtu. Sasa kwa nini mwapige watoto? Huu utakuwa ni ujinga wewe, tena ni ukafiri unaofanya. Amri ya Mtume ni hii hapa, sallallahu alaihi wasallam. Hakupiga yeye mtoto, lakini katwambia watoto wakifika umri wa miaka 10, ni hadithi sahihi, wapigwe watoto bakora watakapokuwa hawatekelezi ibada ya swala. Ni kuonyesha ikiwa bakora ndani ya nyumba yako haimo, wapata dhambi. Nikisema dhambi, maana ni makosa katika nyumba yako ikiwa hakuna bakora, kwa sababu umehalifu amri ya Mtume Muhammad. Lakini kwenye miaka 10 hiyo bwana Mtume akatwambia kwamba tuwafarikishe vitanda baina ya kike na kiume, usilale vitanda kimoja, kwa sababu tena zile damu zishaanza kubadilika badilika, isije ikawa ni fitna. Miaka 15 Mtume akatwambia isiwe tena papatu papatu, kutia na kamba, kupiga na mitama, itakuja kuwa ni hasara, mzazi utakuja kuadhiriwa na vijana. Kwa hiyo bora hatekeleza ibada, fukuzia mbali, mtoe katika nyumba yako. Inafuata hii amri ya Mtume, haifuati amri ya Mtume. Sisi tunajifanya ndo tuna mapenzi zaidi, sisi tunajifanya ndo tunajua zaidi kuliko Bwana Mtume Muhammad. Na kila anachokizungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu. Matokezo yake watoto hatuadabishi kwa bakora. Angalia jamii yetu sasa hivi watoto walivyokuwa sasa hivi, tofauti na wazee wetu mliotuzidi umri zamani, ilikuwaje? Kamononywana ni maadili kama sisi wenyewe, ni sisi wenyewe. Mnifahamu sijui wanapiga kelele peke yake. Haya, watizameni watoto wote sasa hivi malezi yao wanayapokea kwa Diamond na Harmonize na Zuchu. Sasa hivi wa inna ilaihi rajiun. Watoto wote malezi yao, staili za mavazi, staili za kunyoa vichwa vyao, staili za kuzungumza, staili za kutembea, staili za kuvaa, kila kitu wanapokea kutoka kwa Diamond na Harmonize na Zuchu. Sisi wazee tunawatazama kisha tunajidai watoto wa siku hizi. Mwanao wamlisha, anakunywa, analala, umempa kitanda, chumba, mtoto wako anakujia na suruali ina madirisha na milango. Mwazijua suruali hizo? Wa inna ilaihi rajiun. Mwanao shehe, wewe mtoto wako anakujia amevaa suruali na madirisha na milango, si kweli? Tena zinauzwa kwa bei ghali. Anakujia mtoto suruali iko chini ya makalio, yaani unaona haya hata ile akiinama. Haya, mpaka hili jamani, kuna kafiri yoyote au serikali gani iliyokuja ikatuambia watoto wetu wavae hivyo? Haya, kuna serikali yoyote iliyosema maneno haya? Kiufupi ndugu zangu, naambiwa wakati tayari. Cha msingi ni kwamba tushirikiane kwa aya ya Allah inayosema maneno haya, alaikum anfusakum, ni juu yenu kudhibiti nafsi zenu, kufuata mwongozo wa Mola wenu katika malezi, kwenye mavazi, kwenye harusi, kwenye mambo yote. Msifuate maadili na tamaduni za watu wengine. Alaikum anfusakum la yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum, hatokupotezeni yule aliyepotea, hatokudhuruni yule aliyepotea. La yadhurukum man dhalla idha ihtadaytum. Ila Allahi marji'ukum jamia, kwa Mola wenu ndio marejeo yenu nyote kwa pamoja. Fayunabbiukum bima kuntum ta'malun, atakupeni habari kwa yale yote mliokuwa mkitenda. Kwa hiyo tuchukue hadhari hiyo na tujue tutakuja kuulizwa siku ya Kiyama. Mauti yanakuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa baina ma'siyatik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alayna masa'ib ad-dunya. Allahumma matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abadan ma abqaytana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana sahhil lana ma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma fahadha ma nud'uka kama amartana fastajib lana kama amartana. Wa Wewe tunakuomba kama ulivyotuamrisha tujibiwe dua yetu kama ambavyo umetuahidi. Mojawapo tunakutaka tuinyoshe mikono yetu kuelekea kwako. Tunakuomba ya Rabbi tusamehe makosa yetu, tukubalie ibada zetu. Ya Allah, kwa rehema zako tunakuomba tujalie miongoni mwa waja wako wema. Ya Rabbi, sisi ni wagonjwa, hatuna kuponyesha maradhi yetu isipokuwa ni wewe. Tunakuomba Mola wetu tuponyeshe maradhi yetu, waponyeshe wagonjwa wetu walio vitandani majumbani, waponyeshe wagonjwa wetu walio vitandani hospitalini. Ya Rabbi, kila ambaye mambo yake ni magumu, tunakuomba ya Rabbi, kwa mkusanyiko huu iwe ni sababu ya kumtengenezea mambo yake. Ya Rabbi, tujalie tuwe watoto wema kwa wazazi wetu. Tunakuomba Mola wetu tupe watoto wema. Ya Rabbi, yote miongoni mwa wanawake waliohudhuria katika kikao hichi na waliotoka kuhudhuria, ambao wanataka waume hawajapata waume, wape waume kutana nao, na wote miongoni mwa vijana wa kiume ambao wamehudhuria kwenye kikao hichi na waliotoka kuhudhuria, ambao wanataka wake hawajapata wake, Mola wetu waepushe nao. Ya Rabbi, kila aliyeingia kwenye ndoa hajapata kizazi, mpe kizazi cha naye. Ya Rabbi, tuondoshee maradhi ya hasadi birahmatika ya arhamar rahimin. Jalia ya Rabbi tuipende Qur'an, jalia ya Rabbi tuwachukie watu wa nyimbo. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie tuwachukie watu wa nyimbo birahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu.